Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, mimi niko poa pia. Karibu katika chaneli yako nzuri, na kama ni mgeni hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata video zangu ama mafunzo yangu mbalimbali kuhusiana na urembo, maisha pamoja na tiba. Na leo nipo na somo zuri sana kwa ambaye unataka kuwa na kishepu amazing, kishepu fulani, lakini pia sehemu ya makalio ukawa nyororo, ukawa soft. Kuna wengine sehemu ya makalio weusi sana, lakini pia wana vipele vidogodogo ambavyo ukishika makalio yake ni magumu, lakini pia na vipele vidogodogo na yana weusi pia. Na unataka makalio yako yawe masoft, yawe tepetepe, lakini pia yawe na kishepu fulani, yani inamaanisha makalio yako yakue, yawe na kishepu amazing. Utakachokifanya kama unavyoona hapo pichani, utachukua chungwa pamoja na ndizi, lakini pia kisha una mafuta ya alizeti original, na hakikisha pia unatumia kidonge cha vitamini E. Unaweza ukatumia viwili ama vitatu. Mafuta ya alizeti utatumia nusu lita, lakini pia utatumia chungwa moja na ndizi moja. Huu mchanganyiko unaweza ukauchanganya kwa kawaida ama ukatumia blend ukauchanganya kwa sababu ya ndizi, na utatafuta kopo fulani hivi, utafunika huo mchanganyiko wako, na ukishafunika mchanganyiko wako unaweza ukatumia kwa siku 3, kisha ukatengeneza mchanganyiko mwingine tena. Hii utakapotengeneza mchanganyiko wako huo, utajipaka sehemu za makalio vizuri kabisa. Utajipaka sehemu za makalio, na unaweza ukapaka, lakini ukapaka kidogo sana, usipake ile paka, yani unapaka kama mafuta, utatumia kupaka kama mafuta kwa sababu ndizi utatumia moja tu, mafuta ya alizeti itakuwa nusu lita, lakini pia kidonge cha vitamini E utatumia pamoja na chungwa moja, utakamulia yale maji yake. Kwa hiyo chungwa hautoliblendi kule, chungwa utakamulia maji tu. Kwa hiyo itakuwa kama mafuta na utatumia kupaka makalio yako vizuri. Utatumia yatakapokwisha, utatumia tena. Namaanisha hayawezi kuisha kwa siku hiyo hiyo, ila itapendeza sana kama utatumia huu mchanganyiko kwa mafuta ya alizeti, ukatumia kiasi ambacho utaweza kupaka siku 3, kwa sababu ukichanganya yote kwa pamoja na baada ya hapo siku 3 mbele hautaki kutumia tena, utatakiwa kutengeneza mpya, kwa hiyo utakuwa umepata hasara. Unaweza ukakadiria mafuta yakawa kiasi fulani, ukakata hata ndizi, ukakata kipisi kidogo, ukakata kipisi cha chungwa kidogo, ukatumia vitamini kidonge kimoja, ukachanganya, ukapaka. Baada ya siku 3 ukatumia, ukachanganya tena, yani inamaanisha ukachanganya tena mtengenezo mwingine ukapaka. Kwa hiyo hii kwenye kupaka utapaka utakapomaliza kuoga, utapaka kama mafuta. Hakikisha ndizi haiwi nyingi sana. Utatumia mafuta ya alizeti, kidonge cha vitamini E pamoja na ndizi na maji ya chungwa. Kwa hiyo utapaka vizuri sehemu za makalio yako. Hii itakusaidia kulainisha makalio, itakuwa soft, lakini vile vipele vidogodogo vya kwenye makalio vitakimbia vyote, lakini pia makalio yako yatatanuka na kujaa na utakuwa na kishepu fulani hivi amazing. Kama hujawahi kutumia mchanganyiko huu, hakikisha unatumia mchanganyiko huu, lakini pia hakikisha unafanya kama nilivyokuelekeza. Usikoroge mchanganyiko mwingi sana, kwa sababu baada ya siku 3 hautakiwi kutumia tena. Kwa hiyo utakoroga mchanganyiko kiasi na ili uweze kutengeneza mwingine tena. Utafanya hivyo mpaka matokeo yatakapokuwa mazuri kabisa. Ndio hivyo utakavyotumia mchanganyiko wako. Thank you guys. Hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kulike, ukashare na ukacomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza, nitakujibu na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Bye.